Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika katika Mlima Star kwa ajili ya kuulizana maswali. Na mwanafunzi mwenzangu hapa mbele yangu, naomba ajitambulishe pia nimuulize maswali.
Kwa majina naitwa Nurat Muhammad Juma kutoka tawi la Mwandu Kisesa.
Tunaanza kama ifuatavyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi na mjumbe wa Allah aliyepewa sheria ya mwisho.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
Katika mji wa Maka.
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Baka
Neno Baka maana yake ni nini?
ni sehemu ambapo watu hujumuika.
Mji wa Maka uko katika bara gani?
Bara Arabu.
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bahari ya Syria.
Kilomita 89.
Toa jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Abdalla.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
Kabila la Quraishi.
Toa jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Amina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
Tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 571 AD, siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wahabu.
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
Katika mji wa Madina.
Baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Miezi michache kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume akiwa na umri wa miaka 6.
Eleza umbali kutoka Madina na Al-Abwa.
Kilomita 224.
Eleza umbali kutoka Maka hadi Al-Abwa.
Kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwatembelea wazazi wake na kuwaonyesha mtoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hazrati Halima Saadia radhiallahu anha.
Taja jina la yaya mama aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi utotoni.
Hazrati Halima Saadia radhiallahu anha.
Bi Halima Saadia aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingapi?
Alimlea kwa miaka 4.
Miaka mingapi? Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Babu yake.
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume akiwa na miaka mingapi?
Alifariki akiwa na umri wa miaka 8.
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Baba yake mdogo.
Taja jina la baba mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hazrati Abu Talibu ndiye aliyemlea utotoni hadi ujana wake.
Taja majina ya baba zake wadogo waliosilimu.
Hazrati Hamza radhiallahu anhu, Hazrati Abbas radhiallahu anhu.
Hazrat Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Biashara, na alikuwa analeta maji kwa ajili ya watu waliokuwa wanakuja kuhiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utotoni?
Alikuwa anachunga mbuzi za watu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamlipa nani posho yake?
Alikuwa anamkabidhi Hazrati Abu Talib kwa kuwa alikuwa anaishi kwake.
Nani alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume?
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alienda na nani?
Alienda nchini Syria pamoja na baba yake mdogo.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Bahira aliyekuwa padri na mtawa alipomuona mtoto Muhammad sallallahu alisema nini?
E Bwana Abu Talibu, mlinde huyu mtoto, wakimjua Mayahudi nilivyojua mimi watamzuru. Huyu mtoto ni maalum sana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Alisafiri nchini Syria na Yemen.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.